Hii kitu nakemea Japheth Koome IG. IG, tunataka by jioni leo utupe report kwa hii force yako, kama wewe ndio umekubali manamba plate ya polisi ifunikwe na vitambaa. We want that to know it from today. Kwa nini wale walinda usalama wanafunika number plates za magari zao? Wako na nia gani na wananchi ya Kenya?
Nilihuzunika juzi nikiona a whole MP of Nakuru West constituency akitoa bunduki mbele ya watu hadharani, akitishia wenye walimpigia kura, akapita akakuwa mbunge. Sahii anawatolea bunduki, na tunataka kuambia human right, tafadhali tunawapea 24 hours.
Kuna kitu nataka kukemea, na hii kitu nakemea Japheth Koome IG. IG, tunataka by jioni leo utupe report kwa hii force yako, kama wewe ndio umekubali manamba plate ya polisi ifunikwe na vitambaa. We want that to know it from today. Kwa nini wale walinda usalama wanafunika number plates za magari zao? Wako na nia gani na wananchi ya Kenya? Hiyo na condemn, na nataka Japheth Koome ambaye ni Inspector General atuambie, aambie wa Kenya. Kitu ya pili, fanyeni kitu kwa uwazi kama sisi bunge la wananchi tunafanya uwazi. Sasa ni mchana ya saa 6 tunaongea. Kwa nini nyinyi Land Rover zenyu, magari ya serikali munafunika, muna nia gani na wananchi ya Kenya? Kwa hivyo hiyo jibu nataka jioni. Kitu ya pili, tuko na hapa watu wanajiita mapasta. Sijui wakati mwingine mzee aliwaita fake pastors. Where are you now? Muko wapi sahii kama inji inachomeka? Where are you? Come out and tell us. How are you? Where are you? Tuko hapa, ile organization yenye na deal na maneno ya human rights ni wakati yenyu, na sisi tutamsaidia kwa ile maovu yenye nafanyika kwa sasa. Sisi ni wananchi tukufu, tutaandamana kuanzia Wednesday kwa njia ya amani, na tunataka Japheth Koome, Inspector General, wende na address maofisa ndogo ndogo hii ya kwamba by Wednesday utuprovidie security ya kutosha. Sisi maandamano yetu ni ya amani. Tunapatana?
Yes.
Haya, wacha nialike Vice President aongee.
Bunge hoe.
Oye.
Oye. Kwa majina mimi naitwa DP President Bunge la Wananchi, viongozi ni kiongozi la youths hapa Nakuru. Kwanza kabisa nataka nitoe rambirambi zangu kwa wale wenye waliuliwa wakifanya peaceful demonstration na polisi. Naomba Mungu awaweke moyo yao mahali aliweka moyo ya King David na Jeremiah na wale wenye walipigania nchi zetu, aweke mahali pema peponi. Secondly, nataka nizungumze kuhusu maovu yenye inafanyika hapa Kenya. Sisi kama viongozi, the leaders of nowadays, tafadhali musitumiwe vibaya, musitumie njia mbaya kuharibu vijana wetu. Nilihuzunika juzi nikiona a whole MP of Nakuru West constituency akitoa bunduki mbele ya watu hadharani, akitishia wenye walimpigia kura, akapita akakuwa mbunge. Sahii anawatolea bunduki, na tunataka kuambia human right, tafadhali tunawapea 24 hours kuanzia saa hii, huyo mtu aweze kuchunguzwa vizuri, sababu kuna judge mwingine ali threaten maisha ya bodyguard yake. Huyo judge alifutwa kazi, huyo judge alihukumiwa. Sasa vile vile hapa Nakuru Town West kuna kiongozi mwenye alitolea wananchi bunduki hadharani. Huyo mtu afutwe kazi, huyo mtu awekwe ndani na ahukumiwe kwa sababu Hiyo ana threaten maisha ya wananchi akitolea watu bunduki.
Yes.
Hiyo ni tunakemea na tunakemea kabisa.
Bunge la Wananchi power.
Power. Bunge la Wananchi oye!
Oye.
Hiyo tumekemea kabisa. La tatu, tunarudi kwa enzi za Moi. Tusipojichunga vijana, tusipojichunga viongozi, tusipojichunga wananchi, tumerudi kwa enzi za Moi, where you can be arrested without reason. You can be arrested anywhere. Hata kama unatembea unashikwa shikwa tu. Sahii ameshika Gaucho, sahii ameshika Babu Owino, alafu akipelekwa kotini wanakuwa charged. Wanakuwa charged wamefanya nini? Anatoka na cash bill ya more than 100,000. Amefanya nini ya kushikwa shikwa hivyo? Na hiyo tunakataa, na umesikia hata kiongozi mwingine hapa akisema sahii magari za polisi wanatembea without number plate. Hiyo ni minji gani tunaelekea? Tunataka ICC, tuko hapa Kenya, tunadharauliwa ya kutosha, hatuna haki kuishi kama Wakenya. Sijui kama kuna wengine wanaishi na haki na kuna wengine hawafai waishi na haki hapa Kenya. Hiyo tumekataa kabisa. Sasa hii Maina Njenga alishikwa juzi, hatujui mahali yako. Maina Njenga ako missing, hatujui mahali yako. Familia yake nilisikia wakilia jana, mtu ameenda kuangalia mtoto wake anashikwa.
Anthony Oluoch,
Anthony Oluoch anashikwa, Aladwa anashikwa.
Aladwa, all of them are missing.
Paul who? There is some MCS wenye wameshikwa wengi sana. Na wamekuwa missing. Hiyo ni Kenya gani tunaelekea? Tafadhali tunawapea 24 hours again. Release those people with immediate effect.
Release, release.
Release.
Release, release.
Release.
No to police brutality, no.
No.
No to police brutality, no.
No. La mwisho tunataka kuambia Bwana Raila Amolo Odinga, wewe ndo mtetezi wa wanyonge hapa Kenya, na hata Mungu mwenyewe akiwa mbinguni akikaa kwa kiti yake anajua wewe ndo unatetea wa Kenya. Wewe usiogope mtu baba. We are behind you.
Viva Bunge la Wananchi, viva!
Viva!
Viva Bunge la Wananchi, viva!
Viva! We are behind you Mr. Raila Amolo Odinga. Wacha utoke nje, au watu wenye wanapanga kukuua wakuue pamoja na sisi. Wacha hao wenye wanapanga kukushika wakushike pamoja na sisi.
People power, our power. People power,
Our power. People power.
Our power.
People power.
Our power.
Tunataka kuambia Bwana Japhet Koome and Mr. Kindiki, remember power is a seasonal.
Yes.
You will be not there until.
Yes.
Hapo tumekuwa na Michuki, tumekuwa na Kanseri, tumekuwa na Matiang'i, lakini kama unatumia nguvu yenye umepewa na raia vibaya, your days are numbered and we will show you the right way to follow in this Kenya.
Say no to dictatorship power.
No to dictatorship power. La nne, nataka nizungumzie kuhusu Bwana Rigathi Gachagua. Gachagua, hii si Molo, hii ni Kenya. Hii si mahali ulikuwa dio, hii ni Kenya.
Yes.
Unaongoza watu wengi sana hapa Kenya. Haufai kutumia hate speech kwa Wakenya. Na sisi viongozi watu wa Azimio tukiongea tunaambiwa ni hate speech. Watu wenu wakiongea wanakuwa protected na serikali. Sasa tunaishi kwa maisha gani? Ndio maana nauliza, hii Kenya kuna wenye naishi na haki na kuna wenye hawana haki. Kama kuna wenye hawana haki, tafadhalini nawaomba mtugawie Kenya yetu tuishi kivyetu, wenye hawana haki na wenye wako na haki waishi na Kenya yao. Maana hatuwezi kaa chini tuwapigie makofi tukikuwa haki yetu ikivunjwa. Na hapa Kenya tulipitisha kitu ambaye constitution tulipitisha in 2010, the right of demonstration, the right of assembling.
Yes. Yes.
Tulipitisha hiyo kitu.